Jana mimi sikulala, nikabidi niingie kumtafuta Allan Okello. Who is Allan Okello? Nikamtafuta kumjua ni nani, historia yake. Kijana mdogo ambaye hata kubarehe bado, kijana ambaye ana spidi, kijana ana composure, kijana ambaye ni fundi wa mpira. Huo ni ukweli, ni mchezaji mzuri ambaye wenzetu wanapata.
Sasa
Ukimwangalia kuna skills zake Allan Okello, anavyoshika mpira, anavyopokea mpira, anavyotoa pass, passing yake, anavyokimbia, uwezo wake kutengeneza nafasi, chance creation, uwezo wake wa kufunga ni mkubwa. Kwa hiyo ukisema Yanga hawajapata mchezaji mzuri ni uongo. Yanga wamepata mchezaji mzuri ambaye kila timu itamani kuwa naye, lakini sisi tumekosa nafasi ya kupata, wao Yanga wamepata.
Pengine sasa wengi wanaenda maana kujiuliza kwa nini Simba mara kadhaa inakuwa hivi, mchezaji mzuri wanamtaka, inaisikia kwenye inaishia mitandaoni tu, midomo midomo, wanazungumza watu, lakini kwenye action mara kadhaa wanakuwa Young Africans wanaondoka naye. Ni kama Engineer Hersi viongozi wenu wanawashinda sehemu gani?
Sio lazima tujiulize maswali, je, tumekosa kombe la Mapinduzi, kombe ambalo tulikuwa na nafasi kubwa ya kulipata.
Uelewa.
Tumekosa kombe la Ngao ya Jamii, tournament ya kwanza. Tupo kwenye NBC Premier League, tupo kwenye CAF Champions League. Makombe haya mawili tubakia tutayapata, matatu pamoja na FA tutayapata, na kote Yanga yupo tutayapata. Ni masuala ya kujiuliza sisi wana Simba. Huu sio wakati wa kupeana faraja, ni wakati wa kuambiana ukweli. Hii timu inyooke, tuambiane hapa kuna shida, hapa tuboreshe, hapa tujenge, ili timu ifanyaje.
Nyanyuke. Ama pengine pia tuzungumzie kwa swala la flexibility ya uongozi wa Young Africans, kipaumbele labda kimepelekea hata kuwashinda nyie, tukiweka nje masuala ya pesa, kwa sababu kwenye ile deal engineer alimfuata mwenyewe mchezaji nchini Uganda.
Yanga wao wana mtu mmoja anamaliza kila kitu, sisi tuna vikao vingi, umeelewa? Wana mtu mmoja amaliza,
Amaliza vitu kwa pamoja.
na sisi mwekezaji wetu Dewji atuambie anataka Simba aina gani, umeelewa?
Ama uongozi umeona Allan Okello pale hana namba.
Nisikize, nisikize. Mohamed Dewji atuambie yeye anataka Simba ya aina gani,
Alishaweka wazi lakini
brother, atuambie anataka Simba aina gani? Maana na Simba tuangalie nini timu yetu inakosa. Timu yetu inakosa quality ya wachezaji wakubwa wanaweza kuamua mechi. Tunao wangapi kwenye kikosi chetu? Hawazidi wachezaji watano au wanne.
Mpanzu si yupo pale.
Brother, ni Mpanzu. Kwa hiyo Simba yote itakuwa mtegemea Mpanzu kila siku akiumia. Wakati Fadlu anaondoka klabu ya Simba alisema Simba haina inahitaji X factor.
Nakumbuka.
You know X factor? Ni wachezaji ambao wanaweza kaamua mechi ngumu, sio mmoja. Yanga wako wengi, yuko Pacome, yuko Max, kaja Okello, Duke Abuya, Mdasi, wako wengi kiwagusa. Simba tunao wangapi? Sio asiwe mmoja. Hii ni timu kubwa. Sasa tumuulize Mo Dewji na watu wake kwamba anataka timu ya aina gani? Timu hii ambayo tukutana na under 20 tunafungwa. Tukutana na under 20 wa Azam tunafungwa. Tena mpira mwingi tunapigiwa. Timu dakika 15 inakata pumzi. Tunatakiwa turudi darasa, turudi kwenye meza, turudi kwenye vikao, tujitathmini sisi kama Simba.
Lakini Dr. Mo, kwenye upande wa usajili pengine dirisha dogo ni kama Simba Ni kama hamna sasa nia ya kusajili mchezaji yoyote kwa sababu kupokea
Amesajili nani sasa dirisha dogo? Na ni kweli Simba haina uhitaji wa kusajili dirisha dogo.
Wachezaji wote si wapo lakini
Nani? Mpaka dakika hii tuna golikipa mmoja tu, Hussein Abeli. Akiumia zero zibakia leo saa 13, zibakia siku 8. Tucheze na Esperance de Tunis, mabingwa UEFA Champions League, UEFA Cup Champions League. Zibakia siku 8.
Lakini dirisha bado dirisha bado lipo.
Golikipa ni mmoja tu, Hussein Abeli. Kwenye center back Abdulrazak Hamza kaumia. Yakubu Sulemani ni mgonjwa.
Rushine yupo.
Musa Pimpin Kamara ni mgonjwa. Bado tuna shida na eneo la namba 2 wa kumsaidia Kapombe. Bado tuna shida na eneo la namba 3 wa kumsaidia Mligo. Bado tuna shida ya kiungo.
Viungo wote wale Dr. Mo.
Viungo
Oh, hii timu yako au wewe maandishi au timu yako hii? Au hii timu yako au maandishi?
Ni timu yako wewe, Dr. Mo.
Sasa mimi ndo nakwambia mwenye timu yangu, unanibishia nini?
Ah, mimi nimekuuliza.
Mimi si ndo nafuatia timu yangu madhaifu yalipo.
Sawa sawa, Dr. Mo, tuendelee.
Wewe na wewe ndio wale ambao unaungana na wale watu ambao unataka kutuaminisha Simba ni nzuri sana.
Lakini tunazungumza ukweli, Dr. Mo.
Ukweli gani?
Katikati ya uwanja Simba ni mbovu.
Brother, tunahitaji kiungo mwingine.
Kwamba Kagoma hatoshi.
Sijakwambia Kagoma hatoshi.
Ah, wa kumsaidia.
Shida unanilisha maneno ambayo sijasema. Unanilisha maneno ambayo sijaongea.
Sawa, mimi nakuacha uzungumze.
Mimi ndo mwenye timu yangu, niache nizungumze mimi, sio wewe. Hii simu sio ya kwako.
Sawa, Dr. Mo.
Umeelewa? Mimi ndo najua palipo na udhaifu. Kitanda ambacho kilalii huwezi kujua kina kunguni au hakina.
Ndio.
Sawa? Nyumba ambayo uishi huwezi kujua madhaifu yake. Unaelewa vizuri? Mimi nakwambia kile ninachokiona. Mimi ni mtu wa mpira. Ndio maana Simba ilipo na mimi ni juzi kunaona Amaan Complex pale.
Upo. Nilikuona.
Nimepokea timu ya taifa ya Poti majira ya saa 7 mpaka naifikisha posta timu ya taifa ya hotelini kupumzika. Ilikuwa saa 10. Natoka Dar es Salaam saa 10 na wahi mechi
Azam na Simba.
Ya Azam na Simba Zanzibar.
Afrika wanapokea kipigo.
Nakimbia kama mwewe kukimbilia boti kuiwahi timu yangu Zanzibar. Nimeuona mpira on pitch ambao vijana wamecheza. Ile first half unazungumzia wewe, zile dakika 15 za mwanzoni. Angalia ile composure ya wachezaji. Umeelewa? Kujituma kwao, morali yao. Ni dakika 15 tu, baada ya hapo pumzi kakata. Ile kuna eneo la midfield kulikuwa na total dominance ameifanya Himid Mao Mkami. Timu ikawa haina muunganiko. Sasa tunataka kudanganya wakati wote tumeona viongozi wenyewe tulikuwa nao pale juu na wenyewe wakakubali.
Na pamoja na yote, pamoja na yote na Okello pia mkamkosa, Dr.
Wewe unabishaje?
Mo.
Ndio. Sasa unanibishia nini? Timu ni ya kwangu hii, timu yetu hii.
Mbona unataka kukimbia, Dr. Mo?
Ah, wewe unataka kunibishia nachokwambia. Mimi nafuatilia. Leo ni wachezaji wagani watatu au wanne ambako unaona kama mechi ya Stade Malien ilikosa watu wawili au watatu kuamua game.
Ile ilikuwa ya kwenu kabisa.
Ya kwetu game imeshaingia mfukoni. Lakini tulikosa X factors wawili au watatu ambao wakiingia wanaamua game.
Kwa hiyo Dr. Mo, naamini kabisa kama Simba ingemsajili Allan Okello ni miongoni mwa ongezeko la X factor.
Ndio. Ndio. Brother, leo tunakuwa na mawazo mganda kumfikiria Chama tena. Mtu ashakuwa kikongwe. Inawezekanaje babu? Ndio mawazo tulionao sisi wana Simba, kufikiria fikiria kwamba bila fulani Simba haiwezi kufanikiwa. Ndio haya ambayo tunao sisi brother. Leo tuna mawazo mgando, yani tumezunguka kote tunafikiri Chama ndio kila kitu Simba. Akifa kwa mfano Chama.
Kwa mfano.
Au akiwa hayupo. Yaani dunia yote leo Okello na Chama utafanisha. Huyo Okello hatari brother. Brother, hiyo dunia hili balaa lingine mjini kaka. Mimi nakwambia pale Benjamin Mkapa pale. Kaka.
Ni balaa jipya hilo.
Kaka, mimi nakwambia nawaza kina hii pressure inanipanda kina Godi Yanga itakuwaje? Masimango yao. Tusajilie wachezaji wazuri, waje waisaidie timu, tuache vikao vingi. Unanielewa? Shida sisi wana Simba hasa wanachama. Shida iko kuna wachama, mashabiki kuanzia kwenye ngazi ya matawi kuja wilayani kuja mkoani. Hapo ndio kuna shida sisi. Hatupendi kuambiana ukweli kwa ajili ya mafanikio ya timu. Umeelewa?
Ndio.
Na mtu akiongea ukweli anaonekana mbaya. Mimi timu yangu kwa sasa hivi sina mashaka nayo. Bado haijawa kule standard yetu tunataka sisi. Sisi tunaiona.
Na uamini kama inaweza kucompete na hata ligi kuu hii.
Brother, ndani ya mwezi mmoja tumefungwa na Azam mara mbili.
Ah, ndio mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja tumepoteza michezo hii. Tumefungwa na Petro, tumefungwa Stade Malien, tumefungwa na Azam, tumefungwa na Azam. Unataka kuniambia nini tena?
Tarehe moja bado hapo.
Sema sasa, sema. Sema sasa unataka kusema nini?
Anakuelewa Dr. Mo.
Sasa mimi nazungumzia football facts.
Sawa, kwa mfano ukipata
Sasa anapigwa pasi amesimama, hataki kukimbia.
Dokta, ukipata nafasi sasa ya labda
Unacheza under 20 Azam, shot on target first half 0. Can you imagine? Yaani dakika 45 za mwanzoni first half 0, shot on target 0. Alafu ni under 20 wa Azam, Chamazi wa shamba wale wamekaa kule Chamazi kule porini, wao ndio wanakupigia mpira huo. Unakwenda mpaka dakika 75 huna shot on target hata moja.
Sasa Dr. Mo,
Alafu ndani una Soa, una Mpanzu, una Jichazaua, una everything.
Tuachane na Okello.